One term, one term. Bungoma one term, one term. Nzoia one term, one term. Taveta one term, one term. Kirinyaga one term, one term. Kilifi one term, one term. Mombasa one term, one term. Homa Bay one term, one term. Kakamega one term.
Ati, wacha nione mikono juu ya one term.
Kisumu one.
Haya, twende kazi.
One term. Migori one term, one term. Marsabit one term, one term. Kitui one.
Wacha nione wenye wanakaribisha party leader James Orengo.
Nandi one term, one term. Kericho one term, one term. Bomet one term, one term. Garissa one term, one term. Isiolo one term, one term. Mandera one term, one term. Turkana one term. Nzoia one term, one term.
Haya, cheza twende.
Kirinyaga one term, one term. Kilifi one term, one term. Mombasa one term, one term. Homa Bay one term, one term. Kakamega one term, one term. Busia one term, one term. One term. Kirinyaga one term, one term. Kilifi
Ah, mbona uchezi, mbona uchezi? Wacha nione ukicheza.
one term. Homa Bay one term, one term. Kakamega one term, one term. Busia one term, one term. Kisumu one term, one term. Kajiado one term, one term. Migori one term, one term. Marsabit one term, one term. Kitui one term, one term. Kwale one term, one term. Nandi one term, one term. Kericho one term, one term. Bomet one term, one term. Garissa one term, one term. Isiolo one.
Wacha nione mikono juu ya one term mkikaribisha party leader, party leader James Orengo, James Orengo, senior counsel mwenyewe.
One term. Elgeyo one term, one term. Uasin Gishu one term, one term. Harambee! One term. Chini one term. Migori one term, one term. Kilifi one term, one term. Mombasa one term. Ajo Kenya one term, one term. Spider one term, one term. Kericho one term, one term. Busia one term, one term. Bungoma one term, one term. Nzoia one term, one term. Taveta one term, one term. Kirinyaga one term, one term. Kilifi one term, one term. Mombasa one term, one term. Homa Bay one term, one term.
Cheza, cheza, cheza tuone.
One term. Busia one term, one term. Kisumu one term, one. Ajo Kenya one term, one term. Spider one term, one term. Kericho one term, one term. Busia one term, one term. Bungoma one term, one term. Nzoia one term, one term. Taveta one term, one term. Kirinyaga one term. Kilifi one term, one term. Mombasa one term, one term. Homa Bay one term, one term. Kakamega one term, one term. Busia one term, one term. Kisumu one term, one term. Kajiado one term, one term. Migori one term, one term. Marsabit one term, one term. Kitui one term, one term. Kwale one term, one term. Nandi one term, one term. Kericho one term, one term. Bomet one term, one term. Garissa one term, one term. Isiolo one term. Mandera one term. Turkana one term, one term. Narok one term, one term. Elgeyo one term, one term. One term. Kakamega one term, one term. Busia one term, one term. Kisumu one term, one term.
Haya, Karatina oye! Sijasikia bado. Karatina oye! Karatina oye! Nyeri oye! Mnasikiza wapi? Mnasikiza wapi? Mimi jina yangu ni James Orengo. Mimi ndio gavana wa Siaya. Tena mimi ndio party leader ya Linda Mwananchi. Wangapi wamekaribisha mimi kama kiongozi wa Linda Mwananchi? Nimeleta salamu tele kutoka viongozi wa Linda Mwananchi, Bwana Osotsi, Bwana Sifuna, Bwana Babu Owino. Mpokea salamu. Jambo la pili, hapa Nyeri mimi si mgeni. Mimi nilizaliwa hapa Nyeri mahali inaitwa Kiganjo. Nikaishi Kiganjo kwa miaka 4 na nimekuwa na rafiki wengi hapa Kiganjo. Mimi naomba sana sana tutembee kama kitu kimoja hapa Kenya. Sisi mwelekeo ni ule ule, one, one, harambee, harambee. Nilikuja hapa Karatina Kwa sababu kuna mzee mmoja hapa Karatina tulienda nayo Kamkunji Sabasaba, anaitwa Bwana Kago, alizikwa juzi, lakini sikuweza kufika kwa mazishi. Nikasema leo niende kwa boma yake niseme pole kwa familia. Huyo mzee Kago, mimi pamoja katika hiyo gari ilienda Kamkunji, wengine wameona kwa magazeti. Katika wao watu walikuwa katika hiyo gari, mimi peke yangu niko hai, wengine wamekufa. Kulikuwa na Masinde Muliro ameaga, kulikuwa Martin Shikuku ameaga, kulikuwa Bwana Gachoka ambaye alikuwa ni mwakilishi ya Bwana Matiba ameaga, lakini mi bado mzima na nitakuwa mzima mpaka Kasongo aende nyumbani. Nani amesema Kasongo ataenda nyumbani? Nione. Hapa Nyeri ndio tumeona mashujaa. Kama kuna mahali Kenya ambayo imetoa mashujaa ni hapa Nyeri. Kumekuwa na Dedan Kimathi. Dedan Kimathi alikuwa ni mtu wa Nyeri ama mtu wa kutoka wapi? Wapi? Tukawa na General Mathenge, alitoka wapi? Tukakuwa na Wangari Maathai, ametoka wapi? Ni mama peke yake ndiye amepata Nobel Peace Prize katika Afrika nzima. Na kuna mzee tumefanya nayo kazi hapa Nyeri sana sana, anaitwa Waruru Kanja. Mnajua Waruru Kanja? Na baadaye tukawa na mtu anaitwa Kabando. Na pia nimefanya kazi na Kibaki. Kibaki is the best president Kenya has produced, ambaye ametoka hapa Nyeri. Hiyo tumefanya kazi na yeye. Kwa hivyo tunashukuru watu wa Nyeri, na nyinyi ndio mlikuwa kwa mstari wa mbele wakati wa Mau Mau. Mimi naona kama Orengo, hata mimi damu yangu ni ya Mau Mau. Kweli ama si kweli? Na leo tunakura kule Ol Kalou. Tunaomba matokeo iwe ya one, matokeo ine iwe ya, ikiwa ni matokeo ingine, hiyo ni wizi, hiyo ni wizi. Na tumeona Kasongo ameleta polisi na magari na tear gas na goons, lakini uzalendo ya watu wa Ol Kalou imezidi, imezidi. Nimewatolea kofia, nimewatolea kofia. DCP ikishinda Ol Kalou, hiyo ni ushindi ya sisi sote. Sisi wa watu wa Linda Mwananchi, DCP ikishinda na candidate akishinda, hiyo ni ushindi wetu kama Wakenya wote. Kwa hivyo tunampatia kongole Bwana Gachagua kwa mstari wa mbele ya kupigana na Kasongo. Kasongo apigwe ama sipigwe? Kasongo apigwe ama sipigwe? Mimi kitu ambao naomba, mimi nilikuwa katika Sabasaba kwa mambo ya bunge, Kenya tuwe kitu kimoja. Na kwa sasa mi nataka Wakikuyu, hata mkifikiria kwamba kule ziwani watu wako two term, lakini Orengo akisema ziwani pale ni one term, itakuwa ni one. Sasa watu wa Kisumu washikane na watu wa Nyeri. Hiyo inawezekana? Wangapi wamesema lazima tusikizane? Kasongo anakuja huko anasema analeta maendeleo, maendeleo ya bure. Tuone hiyo maendeleo. Kwa hivyo tutafanya kazi pamoja ndio tuendelee mbele. Sasa kila mtu ambaye yuko hapa, ukiona Gachagua kabla sijamuona, Mwambie Orengo amekusalimu. Wangapi watanipelekea salamu zangu? Yeah, kwa hivyo mimi nina shukrani kubwa sana. Na hii kura ya 2027 lazima tushinde hiyo kura. Tutashinda ama tutushinde? Na tutashikana kitu kimoja. United Opposition pamoja na Linda Wananchi. Tushikane ama si tushikane? Wangapi wamesema tushikane? Tutashikana, na tukishikana tutashinda kura saa 2 ya asubuhi, hapana kura saa 12 ya jioni. Na najua itaenda ikawa. Na in 2027 mimi nachoka kwenda kotini kila mara kwa mambo ya kura. Wakati huu tunapiga kura na watu wako nje. Mnapiga kura na tuko nje kuona ya kwamba hakuna uwizi ya kura. Hakuna uwizi. Wangapi wanakubali hakuna uwizi wa kura? Tatu tutakubali in 2027. Na mimi nataka nitangaze hapa Nyeri, huyu mtu wetu anapenda sana kuleta magoons, analete polisi, analete militia. Na sisi tunasema kama anatumia askari vibaya, sisi lazima tujilinde pia kama raia. Raia ambao na polisi akikeuka sheria, yeye pia tunaweza kumchukulia hatua. Na mimi siogopi polisi. Mimi nimeshalala kwa police station zote hapa hii Kenya, hata hapa Nyeri nimelala huko ndani, hata Karatina hapa nimelala ndani. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba 2027 line up ya opposition lazima tushikane. 2027 tarehe 10 August, Ruto yuko kule nyumbani Sugoi. Tunampeleka Sugoi ama tumpeleki? Na yeye ni mtu ya uongo sana. Hata yeye ndiye amepeleka Raila huko India. Raila alikuwa mzima. Kama Raila amerudi, amerudi kama mzigo, amerudi kama maiti. Raila amefanya kazi na Kenyatta akawa mzima, afanya na Moi akawa mzima, amekaa na Kibaki, lakini wakati amekwenda kwa Ruto amerudi kama maiti. Na lazima tuulize ni nini ilitokea, sivyo? Tuulize, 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 tuulize hapa Nyeri. Na unajua ile kazi Raila alifanya na Kibaki kumweka katika awe president ya Kenya. Sisi tukishikana kama Wajaluo na Wakikuyu tutafaulu. Msidanganywe. Sisi na tunaongea na hao, sisi ni kitu kimoja, na tukishikana Wakenya wote. Nina viongozi hapa wa chama chetu, mwingine ametoka Narok, Bwana Kazaro, anatoka Masaini. Tuna Bwana Manyara ambaye ametoka hapa Nyandarua. Huyo ndio coordinator wa ODM Linda Mwananchi kule Nyandarua. Na rafiki yangu ya ndani ambaye amenileta hapa Karatina mpaka Kirinyaga anaitwa Bwana Murage. Murage, hebu sema machache, alafu ndugu yangu Manyara, alafu Chairman Torome. Yeye yuko Nairobi. Yeah. Tutakuja na mkutano muhimu sana hapa.
Aya andũ a Karatina mũrĩega, Ngai agocwo, mũrĩ akenu nĩ kuona James Angĩrĩ Orengo, mũrĩ mwamuona rĩngĩ? Ithuĩ tũrĩ akenu mũno tondũ tũrauga nĩ one one, na tũrera mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũthoni wa witũ, tondũ agũranĩte kũrĩa Meru, ithe ndehĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe, koguo twaingata mũndũ yathiĩ kambi kwĩ ndereba ũtigĩtwo wa gũtwarithia wheelbarrow, kwĩ mũndũ watigwo na wheelbarrow gũkũ, koguo wheelbarrow ainũke. Sisi tumeshikana na watu wa Ziwa na Kenya mzima.
kama Linda Mwananchi kuhakikisha tumeunganisha Kenya moja na ndio tuweze kutengeneza serikali ya mwaka ujao. Sasa mimi tulianza safari na mheshimiwa kuanzia Mombasa na nikamwambia ni vizuri githĩ na muciĩ, tukamwambia tuanze huku nyumbani gwitũ nĩ kĩa Ngai. Njĩtagwo Jose wa Peter, no ndutagĩra biacara Mombasa na ndĩraruta wĩra na mheshimiwa James Orengo. Githĩ ti mũthoni wa witũ? Nĩ mwakena onake anyitĩrĩre nĩgetha ona ngamũririkanagia na nĩ ndĩramwĩra o rĩngĩ ndakariganĩrwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ ĩno ya gũkũ gwitũ ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Githĩ tiguo? Maruta wĩra na Gachagua kana matikarute? Maruta wĩra na Gachagua. Harambee! Harambee! Asante. Wacha nikaribishe ndugu yetu mwingine hapa. Oh yeah.
Halo Karatina, ũyũ nĩ Mũngai wa Kariũki, ndaumĩte Kiambu, ndĩna ndũmĩrĩri yumĩte Kiambu, manjĩrire atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩahũranĩire Mau Mau rĩ, kĩaumire Nyĩrĩ, mami aumĩte Karatina, koguo rĩmwe ngĩaria nĩ njĩkaraga gati nĩ ũndũ wa ta na hau hangĩ, githĩ tiguo? No ngiuga ndũkũ njũke njuge atĩ nderwo njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkũa. Nĩ twarũmirwo nĩ nyoka 2022 ĩgĩtũrũma na no ĩrarũma. Rĩu ũhoro wĩ haha tondũ bũrũri ũrũmĩtwo wothe, mũthuri ũyũ etagwo James Aggrey Orengo, tũraruta Kasongo na kura ũndũ wa mbere na katiba kwa sababu ya James Aggrey Orengo, kwa sababu ya democracy arenda atũikie nja acokie wathani wao koigi ũterwo koigi kĩ terwo. Na ndio maana leo tumeandamana na James Aggrey Orengo ili vile amesema hakuna kurudi kotini tena, ni mtu aende akisonga akie. Route moja ni express ya wapi? Sugoi. Sugoi wapi? Na ndio maana tumesema hivi kwa sababu hatuwezi shinda hii safari tukiwa peke yetu wa Kikuyu, tunashikana wote. Na vile His Excellency amesema yeye yako pale, hatuwezi sahau kazi ambayo alifanya, lazima aimalizie. Imekaa mwaka mingi sana hajaimalizia. Kwa hivyo yeye tunataka akuwe pale key principle. Amenichukua mimi kijana mdogo, ameappreciate masomo yangu nikiwa mdogo, ananiongoza. Kwa hivyo yeye tunataka aende pale juu. Hajasema mimi ni Mkikuyu. Ameniangalia lakini akanichukua akanilea. Na hiyo ndio Kenya tunataka kuje. Kenya bila ukabila, Kenya bila. Asanti sana.
Haya, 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 watu wa Nyeri, mi nataka kuona kwamba taifa lote la Kenya, kila mtu aone ya kwamba nyinyi ni watu ya one term. Sawa sawa, kuwa tayari. Harambee! Bado hakuna mtu anaona. Mimi nataka waone sawa sawa. Harambee! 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 Ruto wapi? Ruto wapi? Sauti wasikia, Ruto wapi? Ruto wapi? Onyesha kidole, Ruto wapi? Ruto wapi? Sasa Wamasai wa Narok na Kajiado na Laikipia wote wanasema one term. Nataka kuambia nyinyi, nyinyi ni masemeji yetu kutoka huko Narok na Kajiado. Safari hii naomba nyinyi wote tushikane na tufuate Orengo ambaye hawezi bahatisha. Maana ile meli Orengo hako hakuna siku inabahatisha. Mnakumbuka wakati wa Kibaki tumekaa, tumesimama, dakika ya mwisho wakasema Kibaki tosha. Uchumi imekuwa mzuri ama bado? Huyu Orengo atamaliza safari na atahakikisha kwamba muko na demokrasia. Sawa sawa. Nataka mseme one term, hebu inua kidole one term. Mimi nataka magazeti ione, magazeti ione kwamba watu wa Nyeri ni one term. Asante.
Harambee! Harambee! Mimi nataka kuongea mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, Kuna uongo inaenezwa na watu wa Kasongo, inasema hata akishindwa anaweza katalia kwa kiti. Hiyo ni uongo na ni upuzi. Mambo ya pili ni kuweka amani. Sisi tunaomba tusiingie kwa mtego ya Kasongo ya kusumbuana wenyewe kwa wenyewe. Tafadhali watu wa Karatina, tuweke amani hata kama hatuko kwa chama kimoja, kwa sababu amani ndio itaokoa Kenya yetu. Tukiingia kwa vita, hakuna mtu atakuwa kwa bahati. Hilo jambo lingine nataka kusema, nimetembea na Linda Mwananchi Kenya mzima, na tukianza Busia, Mombasa, Kajiado, Nakuru, tumeenda mpaka Kakamega, kila mtu ni one term, one term, one term. Karatina ni nini? One term. Karatina tutarudi tukiwa mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, asante wakina mama. SHA inafanya kazi hapa Karatina? Hebu nione kama inafanya kazi. Mimi naambiwa ukienda hospitali unataka kujifungua, wewe unataka uwe kwa SHA na mtoto pia awe kwa SHA, lakini yote haifanyi kazi, ama inafanya kazi hapa Karatina? Na Ruto anasema bei ya bidhaa ama gharama ya maisha imekuwa chini. Imekuwa chini ama iko juu? Iko juu. Gharama iko juu. Sasa Kasongo lazima aende nyumbani. Mkubali aende nyumbani. Kasongo nyumbani. Kasongo nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana.